Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Ni ngoma ya Komasava ni ngoma ambayo wamefata process, imetumia muda mrefu sana kumpata Chris Brown na kumuomba aweze kucheza ngoma hiyo, lakini Chris Brown ni pesa ambayo alikuwa ameitaja, alikuwa anataka dola 3,000, lakini jamaa anaona anasikia akawa hakufika bei, akaweza kutoa dola 500, lakini dola 500 akawa amepewa yule jamaa yule mdogo mdogo kama unakumbuka Chris Brown alikuwa yuko katikati, kuna yule mrefu na yule mfupi mwembamba mwembamba mdogo mdogo. Kwa hiyo Chris Brown akasema ile pesa apewe yule ndio akacheza. Ndio maana Chris Brown ndio alianza kutoka kwenye safu ya kucheza. Naongea seriously, si kwamba nazingua hiyo. Na, number one. Number two, Chris Brown aliwahi kumposti Misso Misondo, akamposti kwenye Insta story ya Instagram, na tukiangalia Instagram na TikTok, Instagram ina ukubwa, ina heshima kubwa zaidi kuliko TikTok. Instagram ina heshima kubwa zaidi kuliko TikTok. Lakini Misso Misondo alipostiwa Instagram, Dynamo ngoma yake imepostiwa TikTok. Sasa angekuwa wa kujisifia na kufanya sherehe na kurukaruka, angelikuwa ni Misso Misondo basi angesherekea akaruka akapaa hata kwenda mbinguni kwa ile furaha kwamba amepostiwa Insta na nani na Chris Brown. Lakini Misso Misondo ni artist ambaye ni amechipukia, anakuja anafanya ngoma za asili, lakini ali act kama star fulani, ni kama Marekani, haku show off, hakujishembendua kama Dynamo anavyofanya. Amepostiwa tu TikTok basi, masherehe kila siku, makelele. Hilo la kwanza. Lakini la pili, la tatu ni kuhusu media za Tanzania. Media za Tanzania mnakuwa kama ni vibaraka, nyingi zao ni vibaraka vya Dynamo, kwa sababu Misso Misondo alipopostiwa kwenye Instagram waliposti baadhi ya media ziliposti, baadhi ya media ziliposti, lakini zingine hazikuposti, na waliposti kwa muda mchache tu wakapotezea. Lakini Dynamo kapostiwa kwenye TikTok, basi kila siku kila siku imekuwa kama ni hamna cha kuposti. Media nyingi, mpaka kuna baadhi ya media ni kubwa ni vibaraka vya Dynamo, na Dynamo ameshakufa, ameshapotea, na Dynamo anakuwa na media nyingi sana, amemalizika na anaisha na media nyingi sana. Umeona? Kwa sababu mnapokuwa mnakuwa ni vibaraka kwa Dynamo mnakosea. Umeona? Kwa hili ndio nilikuwa nilizungumzie, na mimi nataka ujumbe huu umfikie Chris Brown kwamba huko Afrika watu wanamshangaa sana, wanamcheka sana kucheza ngoma ya mwanamuziki ambaye ameshashuka kimuziki, ameshapotea. Bora angecheza ile Sensema. Sensema walunde wewe. Sensema ni hatari. Sensema ni noma. Wewe unaenda kucheza ngoma ambazo mtu ambaye ameshafeli maisha bwana, anaenda kucheza Dynamo, Dynamo nani? Shauri zako.
Ile nyimbo ya Komasava, Chris Brown kajua huyu ni Msauzi, hajui kama ni Mtanzania. Yaani lazima tuwe wazi hapo sasa. Chris Brown amecheza nyimbo ya South Africa, sio ya Tanzania. Na pale alipo Chris Brown anajua wale wenye wimbo wako South Africa, hajui kama wako Tanzania. That is South Africa music.
Kwa hiyo Chris Brown amecheza nyimbo za South Africa, sio za Tanzania.
Hey, amapiano, muziki wa South Africa unajulikana worldwide. Kila mtu anajua huu muziki South Africa, huu South Africa. Muziki wa Congo unajulikana, this is Congo music. Muziki wa Tanzania unajulikana, this is Tanzania music. Muziki wa Nigeria unajulikana, this is Nigeria music. Kila sehemu kuna testi yao, kuna radha yao.
Nimeona pale kuna comment ya jamaa moja anasema kwamba muda sio mrefu Chris Brown atamtafuta mwanamuziki halisi mwenye hii ngoma ya Komasava ili wazungumze, na huenda kuna jambo ambalo linaweza likafanyika mapema kabisa.
Sasa ndo hapo akimtafuta mwanamuziki halisi ndo atakuja kugundua kumbe ni Mtanzania. Mpaka sasa Chris Brown anajua aliyeimba Komasava ni South Africa.
Hajui kwamba ni Tanzania ni artist.
Hawezi kujua.
Kama hivyo tumeona Chris Brown amecheza nyimbo ya Diamond Platnumz Komasava, japo wewe unasema kwamba Chris Brown hajui kwamba hii ngoma ameimba Diamond Platnumz, ila anawajua ni wa South Africa, au sio? Naomba unitajie mwanamuziki namba 1 Tanzania mpaka namba 3.
Namba 1 Harmonize, namba 2 Rayvanny, namba 3 Diamond Platnumz. Lazima tu appreciate kile alichokifanya Chilei Nkosi na yule mwenzie wa South Africa. Wamefanya mziki mzuri sana, wameshirikishwa na wakatoa jasho. Na hiki pia ndo kitu ambacho kimesaidia pia Komasava kwenda mbali. Umeelewa? Kwa hivyo lazima tuwe wawazi na tuseme ukweli. Chilei Nkosi naye ana mchango wake Komasava kumfikia Chris Brown.
Chilei
Nkosi ana msaada wake mkubwa sana Komasava kumfikia Chris Brown. Kwa sababu Diamond ameimba nyimbo ngapi? Hazijamfikia nani Chris Brown. Leo kwa nini namfikia? Yaani mpaka nani naye anasalimia hivi Chris Brown anafanya hivi. Komasava sio mchezo.
Unataka kuniambia kwamba bila Chilei hii ngoma ya Komasava isingeonekana kwa Chris Brown? Yaani angeimba Diamond Platnumz hii ngoma ingefika hapa?
Sidhani. Unajua yule dada ameimba vizuri sana kwenye Komasava. Na mimi naweza nikasema moja ya watu ambao wameimba vizuri sana kwenye Komasava ni pamoja na Chilei Nkosi. Kwa hiyo huwezi kuacha kutaja msaada wake wa kuipushi hii Komasava. Lakini unamtajaje moja kwa moja Chilei Nkosi wakati wimbo ni wa Diamond Platnumz? Kwa lazima pia umpe credit Diamond Platnumz kwa kuweza kumfikiria Chilei Nkosi. Sio kila mtu angemfikiria Chilei Nkosi. Lakini pia lazima umsifie kwa kucreate wimbo kama Komasava, kutafuta title kama Komasava na vitu kama hivyo. Kwa hiyo umekuwa ni wimbo mkubwa. Lazima tuseme ule ukweli.
Nakumbuka nilipiga story na nani, Pacho Mwamba. Pacho Mwamba alisema kwamba bwana, hii nyimbo haina lolote hii, haina lolote hii, salamu tu hii.
Yeye Pacho Mwamba sana imba mziki. Sana fanya mziki. Mziki wake umeishia wapi? Si pub na klabu na baa tu. Sasa unasemaje mtu ambaye mziki wake umefika worldwide? Ukiwa unaimba mziki, ukimkosoa mwanamuziki mwenzio, hakikisha we mziki wako umevuka pale aliko yeye. Haya, tujiulize, mziki wa Pacho Mwamba umefika wapi? Hata Kongo kwao haujafika. Pacho Mwamba kwao si Kongo. Wimbo hata Kongo kwao haujafika.
Mzee wa FM Academia.
Mziki wa FM Academia hata Kongo tu hapo haujafika. Alafu yeye anakaa anamsema mtu ambaye Chris Brown amekaa akacheza kabisa kwa masafa. Tuwe na nidhamu. Pale ambapo mtu anastahili sifa yake tumpe. Pale ambapo mtu hastahili sifa yake tusimpe. Mimi ni mmoja wa watu ambao namponda sana Diamond, lakini kwa ile hapana.
Sawa. Hii ni dhahiri kwamba Diamond ndiye mwanamuziki ambaye anaipeperusha bendera muziki wa Bongo Flava Tanzania.
Hapo ndo tunapopishana sasa. Hapo ndo utanivuruga akili. Anayepeperusha bendera ya muziki wa Tanzania ni Harmonize na Rayvanny. Haya mambo mengine yanatokea tu bahati. Ndio nakwambia, haya mambo mengine yanatokea bahati tu.
Kwa hiyo ni bahati.
Hii ni bahati tu, opportunity tu imetokea.
Kwa hiyo Chris Brown kucheza Komasava ni bahati tu hii.
Bahati tu. Sasa unafikiri nini? Kaimba miaka mingapi Chris Brown hajafanya kitu kama hicho? Kaimba miaka mingapi Chris Brown hajafanya kitu kama hicho? Kwa hiyo hii ni bahati tu na kuwashirikisha wale wa South Africa basi.
Ni bahati tu hiyo.
Na ule muziki ukiusikiliza sio Bongo Flava.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.